Mimi nimefundishwa na watu wengi kuishi kwa malengo.
Na ndio msingi mkubwa.
Ukikutana na vijana wengi leo hawana malengo yoyote. Na mabinti, mimi nimefundisha mabinti zangu wengi tu, nawaambia kijana akikufuata mwambie unataka kunioa lini. Hilo tu, wala usianze kuhangaika, oh, ngoja nikakufikiria. Unafikiria jitu ambalo ulijui. Niulize kwanza maswali. Oya, unataka kunioa lini? Ah, mimi bado najipanga. Sasa unajipangia kwangu. Na mabinti nao ujasiri hawana, kwa sababu wenyewe wanamuona huyu bwana anaweza kumpa chochote. Kwa sababu gani? Hawezi kuzalisha, hana maarifa. Kwa hiyo ni vizuri vijana wafundishwe jinsi ya kujenga nini? Malengo. Binti mwenyewe ujitengenezee malengo kwamba mimi nitaolewa na miaka kadhaa, kabla ya hapo natakiwa nijiweke hivi. Nakwambia hivi, kama una maarifa mazuri, una tabia njema na una misimamo, hauwezi kufuatwa na washenzi. Ukiona unafuatwa na watu wa ajabu ajabu, maana yake moyo wako una hizo tabia, unavuta. Sura inatafasiri hali iliyoko ndani ya moyo wako. Ndio maana watu ambao ni wahuni wakiangaliana wanajuana na hawajawahi kukutana.
Najua kabisa huyu noma.
Huyu mwenzangu. Kwa sababu sura ni tafasiri ya nini? Ya hali ya moyo wako. Kwa hiyo lazima vijana wajitahidi, mabinti na vijana wajitahidi kuishi kwa nini? Kwa malengo. Weka malengo. Unataka kuolewa lini na olewa na nani? Mwingine anaweza kusema, unaweza kaweka malengo nitaolewa lini? Sasa mimi nitajioa. Sasa hiyo kauli unayoisema ndio utakayoipata sasa. Kwa sababu wanasema usipopanga umepanga kufanya kufeli. Sasa usipopanga penyewe ndio atakuja. Ukipanga nitaolewa na miaka 25, maana yake unajijenga kuwa na tabia ya kuwa mke. Usipopanga ukasema siku yoyote atakuja, anakuja muuni mwenzio, kwa sababu mwenyewe unaishi bila utaratibu.